Kebeka, nasoma shule ya msingi Masenga darasa la sita. Tunavyomsaidia mama ni kuendeleza navyo maisha yetu. Tunafanya kazi ya kuvunja mawe, kazi mbalimbali, pia na kazi ya kuuza mboga mboga katika soko la pale Marungu pale Mwanga.
Suala la wanaume kutohudumia familia zao limekuwa sugu kwa mkoa wa Kigoma, ambapo limepelekea baadhi ya watoto kujikuta wakiingia katika ajira za utotoni ili waweze kuwasaidia mama zao wanaohangaika peke yao kutunza familia hizo. Wakizungumza na Nguruka TV, watoto hao wameeleza kwamba wanalazimika kwenda kufanya biashara baada ya masomo yao ili waweze kupata fedha za kuwasomesha waweze kufikia ndoto zao, kama anavyoeleza mtoto Baraka mwenye ndoto ya kuwa mcheza mpira na dereva hapo baadaye.
Naitwa Baraka Sinaraa Kebeka, nasoma shule ya msingi Masenga darasa la sita. Tunavyomsaidia mama ni kuendeleza navyo maisha yetu. Tunafanya kazi ya kuvunja mawe, kazi mbalimbali, pia na kazi ya kuuza mboga mboga katika soko la pale Marungu pale Mwanga. Na kila tunapotoka shule tunafika tunaenda mlimani, tukikutepo chakula tunakula tunaenda, tusipoikuta tunaenda, kazi inakuwa inaenda mbele. Pia inakuwa tunaendeleza maisha yetu, hata tutakapokuwa wakubwa tuwe tunajua kazi.
Wewe unatamani ukikua uwe nani?
Mimi natamani nikikua niwe mcheza mpira, mwendesha magari au dokta.
Wewe unapata muda saa kwenda kufanya mazoezi labda ya mpira?
Napataga mara moja mara moja.
Unashabikia timu gani?
Simba.
Akieleza sababu zinazompelekea kuwafanyisha biashara watoto wake, mama huyu anasema ni kutokana na ugumu wa kulea peke yake, inamlazimu kuwashughulisha watoto hao ili waweze kupata fedha ya kula.
Kwa majina naitwa Esther Joshua. Mimi nilivyokuwa binti nilifanikiwa kupata mwanaume. Huyo mwanaume tumekaa naye, tulivyokaa naye nikawa hatukuelewana kimaisha. Kienda hivi yeye anaenda hivi, kifanya hivi yeye anaenda hivi, yaani tukaacha kabisa kuelewana. Tukawa tumelima, tumefanyaje, mazao ndo yamekomaa, akawa kiguruguru, akawa ameondoka kaenda Tabora, kaenda kwenye mkataba, nikamkatalia akakataa. Alivyoenda kule nikamwambia, ila ijapokuwa unaenda uende umemwaga baba yako. Alivyoenda kule hakumwaga baba yake, akaondoka. Nikamwambia, lakini kumbuka, unavyoenda bila kumwaga baba yako huwezi kufanikiwa hata kama. Na unavyoniacha hivi mimi nina mimba na mtoto mgongoni, huwezi ukafanikiwa. Kwa kweli Mungu akanisikia kilio changu. Alivyoenda kule akaenda na kila kitu kweli, hakuniachia hata mia, lakini huku alikuwa ameshapata hela ndogo tu ya kianzio. Akaondoka kwenda kule, amefika kule wakafanya kazi, hela hawakulipwa. Alivyoona hawakulipwa, akaweka ukorofi, wakawa wametaka kumukatakata mapanga yule bosi wake. Kurudi, kaa na watoto wako uwasomeshe, yani kila kitu. Nikasema yani Mungu aliye niwekea huo uwezo wa kunipa watoto, yani nitaenda pale ambapo nitaweza, nikishindwa nitaacha. Kwani wewe ulisoma? Pale ambapo nitaweza nitaenda nao taratibu, na wenyewe kama wana akili watakuwa watanisaidia. Lakini nilivyowapeleka chekechea, wakafika muda wa kuandikishwa shule, nikawaandikisha darasa la kwanza, mwingine akaendelea na chekechea hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo.
Uniformu ni mimi, mafuta ni mimi, kula ni mimi, kila kitu. Mpaka sasa hivi wakawa wamefika kipindi mtoto wa pili yuko darasa la pili, la kwanza, mwingine la pili. Nikawa nashika kibarua, watoto wananisaidia kwenda kupika kibarua darasa la pili, mpaka watu wanawashangaa. Wananiambia, hivi wewe hao watoto wako wanasoma darasa la ngapi? Huyu yuko la pili, huyu naye yuko la kwanza. Yaani wa kwanza analima kabisa, anatoa hayo magugu hivyo kweli. Nikasema kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli kwa kulima. Yaani kila kitu kwa kweli hao wanangu wananisaidia. Mboga za majani nikawafundisha jinsi ya kwenda kuuza, wanaenda wanauza sokoni. Mwisho wakienda sokoni nikiona wamekawia, kweli nakuwa na hofu kweli, au walikanyaga vya watu au gari iliwapitia, yani nakuwa na hofu kweli. Lakini watoto wakija wananiambia, mama, tuliona sokoni havinunuliwi, tukaenda na wenzetu tunatembeza, tunaomba mnichomee nyama sijui nini. Wameshajifunza tumiradi twingine twingine, mara wanachoma nini, wakipata hela siwezi kulala njaa.
Huyu hapa ni baba anayeeleza sababu zinazopelekea wanaume wengi kukimbia familia zao.
Changamoto kubwa ambazo zinasababisha mwanaume kuiacha familia, aidha mke wake, aidha watoto zake, inaweza kuwa ni maisha, aidha uhuni tu, uhuni mbalimbali, kwamba amepata mwanamke mwingine huko, amemchanganya tu huko mwanamke mwingine, akaamua tu aiache familia yake, akaendekeza mambo ya nje. Nadhani hizo ndio changamoto ambazo zikasababisha mwanaume akaiacha familia.
Wake afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kigoma Ujiji akieleza hali ilivyo ya kesi za utelekezaji wa familia na namna watoto wanavyotumikishwa.
Naitwa Petro Mbwanji, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Kigoma. Kwa upande wa ustawi wa jamii tumekuwa tukitoa huduma katika hasa kwa makundi ambayo yamekuwa tunasema makundi yasiyojiweza au achiwa watoto, sio akina mama tu, hata akina bibi au wazee. Hawa pia limekuwa ni kundi ambalo hata akina mama pia wamekuwa wakiwatelekeza watoto kwa hilo kundi. Yaani kwa kumaanisha kwa hao wanaenda kutafuta huko mjini, wanawaacha watoto kwa kina bibi, kwa kina mjomba, wakiwa wanawalea hao watoto. Na hiyo pia imekuwa ni changamoto. Lakini kikubwa kwa upande wa baba na mama ambao ndo wenye jukumu la msingi, wao ni kuhakikisha kwamba wanatoa hizo huduma, iwe wameachana, wamevurugana, wamepigana, lakini mwisho wa siku lazima mtoto aendelee kupata hizi huduma. Na endapo wanashindwa kutoa, wote wanawajibika kupewa adhabu kulingana na sheria kwamba wamewanyima haki za msingi hao watoto.
Je, nini kifanyike ili kuleta suluhisho la jambo hili? Hawa hapa wanaeleza nini suluhisho la jambo hili.
Kweli changamoto za malezi kwa ajili ya watoto wangu, yaani mimi natamani kwa kweli, yaani sijui nisemeje, yaani huwa natamani hivi kweli mimi nitafanya kweli biashara gani ili nipate hela ili watoto wangu na wenyewe waneemeke kama wengine. Niache yani hii kazi ya kuwa nasumbua watoto kwenye hii kazi kushinda juani, yani huwa kweli inaniuma. Umeona? Yani inaniuma sana watoto wadogo kushinda juani, yani naumia sana. Kwa hiyo natamani na mimi nipate yani mtaji wa kusema kwamba nimepata hela, yani nipate tu mtaji wa kusema kwamba nifanye biashara ambayo sio ya kushinda juani. Hata kama nikishinda juani, wanangu ili wawe wanapata.
Kwangu mimi kama mimi, kwanza wanaume tuwe wavumilivu, tusiwahi kukata tamaa na tujiepushe na vishawishi mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha kuitelekeza familia ambayo ni ya kwako mwenyewe binafsi. Mimi nadhani watu wasikate tamaa, hasa sisi wanaume tusikate tamaa, tupambane na kila hali ambayo tutakutana nayo. Mimi naona ikiwa hivyo inaweza ikasaidia zaidi.
Ni jukumu la wazazi wote wawili kuhakikisha wanawawezesha watoto wao kupata elimu na kuondokana na changamoto ya watoto kutumikishwa kutokana na migogoro yao ya kifamilia au kutokana na kutokuwa na maelewano baina ya wazazi wote wawili. Niliyekuwa nikikuletea makala hii naitwa Roda Ezekiel. Nikusihi uendelee kusubscribe channel ya Nguruka TV ili uweze kupata habari nyingi zaidi na zenye uhakika. Karibu siku nyingine.